Ni msomi, mwanasheria, alikuwa nguli wa sheria, anapigania mikataba ya madini. Kama angeamua leo hii hajali maisha yake, Lissu alikuwa apige hela za wakili, analipwa mabilioni ya hela. Leo analazwa sakafuni kwa ajili yako wewe, mtu wa Kyela, ili mimi na wewe tusionewe. Lissu anachotaka wananchi wawe na uhuru wa kumchagia wanayemtaka. Lissu asemi katiba mpya hiyo ya Chadema. Katiba mpya nataka Lissu ikiwa na tume huru ya uchaguzi. Kyela wakisema wanamtaka mbunge wa CCM Kyela kwa kupigiwa kura, Lissu anasema mbunge huyu atangazwe. Kwa hiyo maana yake ni katiba inayopiganiwa ina manufaa kwa CCM, kwa TLP, kwa NCCR na Chadema yenyewe. Huyo amegeuka kuwa adui. Kama ningekuwa mimi CCM naisimama hapa, nisingekuwa meya Kinondoni. Mimi dada yenu ambaye ni mama yangu alitoka huku Kyela pale Ipinda Kisare, ameenda kule, biashara yake ni chibuku na gongo, mwanaye amekuwa meya. Kwa sababu gani? Wananchi wamenichagua mimi. Nilikuwa nikigombea na matajiri, wanasema kuliko tumchague tajiri nyumbani kwake kuna geti, huyu huyu dogo anayekaa geto ndo mzuri. Tukiwa na shida tunapiga mlango teke moja, kuna nani, gonga muhuri, unaondoka. Nchi ya namna hiyo, maana yake mimi na wewe masikini, boda boda, mwendesha baskeli ana uhakika siku moja mtoto wake atakuwa mbunge, atakuwa waziri, atakuwa meya, atakuwa kiongozi yoyote. Sasa wanapopigania katiba mpya, ni mimi masikini, mama yangu muuza vitumbua ajue mwanangu naenda shule, kesho akimaliza shule atataka kuingia kwenye siasa, atagombea udiwani, ubunge, atachaguliwa kwa sera zake, sio kwa utajiri wao, sio kwa historia ya baba yake, sio kwa kitu chochote. Hapo vipi? Maana Chadema uulizwi kwamba ndani ya Chadema babako alikuwa nani, babako ana shilingi ngapi, si ndio? Watu wanakupa maiki, unasimama mbele ya wenzio, unajinadi, wananchi wanasema huyu anavyozungumza anazungumza kama sisi, na anachokiongea ni kero zetu. Huyu tukimchagua atatusemea sisi. Sasa hivi kwa miaka 10 hii tangu 2020 mpaka leo 2006 kuna mbunge anayefanana na wananchi? Kwa hiyo tuungane, tunaposema Chadema tunapigania katiba mpya, hatupiganii maisha ya Tundu Lissu, tunapigania mustakabali wa taifa la Tanzania na sisi wananchi wa Tanzania. Hapo vipi watu wa Kyela? Kama ni umasikini nchi hii, chanzo ni CCM. Kweli si kweli? Wewe ukienda kanisani leo hii na ukamwambia Mwenyezi Mungu nisaidie mimi masikini, Mwenyezi Mungu alewe akusaidie nini? Nchi yetu Tanzania, ukianzia kule juu mkoa wa Mara, Mungu chini katandika kapeti la dhahabu. Ukienda mkoa wa Shinyanga katandika dhahabu na almasi. Ukienda Tabora dhahabu, ukienda Singida dhahabu, ukienda Dodoma dhahabu, ukienda Lindi dhahabu, Morogoro dhahabu, Mbeya Chunya dhahabu. Sisi Mungu tunamdai au anatudai? Hivi wewe ukilalamika wewe uko kwenye umasikini, shida ni wewe au CCM? Tuna viongozi ambao pamoja na rasilimali tuliopewa na Mwenyezi Mungu, lakini hawawezi kuitumia kutusaidia tutajirike na rasilimali hizo. Kweli si kweli? Na ndio maana sishangai Kyela, pamoja na kwamba tunaziwa, si ndio, Nyasa, kuambiwa kuna nyumba zina umeme Kyela ni kawaida sana. Kweli si kweli? Tunaziwa Nyasa, kuambiwa kuna watu hawajaunganishwa na mfumo wa maji safi ya kunywa na kuoga, haiwezekani. Kweli si kweli? Sasa hapo jiulize, Mungu atugaie nini? Ametupa bahari, mito na maziwa, tunakosa maji ya kunywa. Ametugaia almasi, dhahabu, chuma na madini yote, bado sisi tunaotembea juu ni maskini. Ukiwaza hilo, jibu lake utagundua CCM ndo tatizo.